Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mtanzania Digital? Mimi naitwa Ajida Abdullah, the international striker from Republican. Au vipi? 2020 mwaka wa bahati kwa vijana, lakini kama umekuwa mwaka wa nuksi hivi katika dunia baada ya virusi vya corona kutushtua dunia nzima. Au vipi? Mtaani nasikia vijana wengi wanalalamika bwana, betting hatubeti, bwana timu ligi zimefanya nini kwa okay. Hivi hao washikaji hawaelewi kwamba corona ni ugonjwa kubwa namna hii. Niko na jamaa ambaye yeye anafanya kazi ya kuonyesha mipira, unajua vile vibanda umiza hapa Mlalakuwa. Gemu ya mwisho ilikuwa Namungo na Yanga, ni tarehe 15. Hebu nipige naye story afu nijue kwa ugonjwa huu wa corona umeathiri vipi biashara yake. Vipi vipi bro?
Poa, mambo vipi?
Kama mambo. Je, majina yako?
Mimi kwa jina naitwa Makomba Nkonosema Mliu, maarufu najulikana kama Msukuma Shop.
Unaona gemu ya mwisho ni tarehe 15 mwezi wa tatu. Ni kwa nini tarehe 15 mwezi wa tatu?
Kwa sababu ya hawa virus corona imekuwa ni tatizo kubwa katika jamii. Kwa hiyo ilivyositisha mambo yote ya kuonyesha mpira, kweli hata mimi imeniathiri kiuchumi, vile vile imenyima wananchi wa eneo hili, wanashindwa hata kwenda mahali gani waweze kupumzika na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo kiuchumi imeniaffect sana, kwa sababu kwa wengine tulikuwa tumelipia ving'amuzi, sasa kutokea hawa virus corona ikasababisha ving'amuzi vile tumekula hasara. Yaani maana yake hatujue kwamba watakompensate au itakuweje. Na sisi ndio ilikuwa kama mimi nimejiajiri kwa namna hiyo nyingine, na kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kweli corona imekuwa tatizo kubwa sana kiuchumi katika mimi, kwa sababu tangu tarehe 15 mpaka leo hii sijashika hata 100, na vile vile ving'amuzi vilikuwa vina vifurushi vinaenda bure. Kwa hiyo ndio tatizo lililopo. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa katika mimi kunayeonyesha mpira au vile vile na mmiliki wa baa, hata gesti hawafiki watu, kwa sababu kulingana na haya matatizo huwezi kumjua haraka. Imekuwa kila mmoja na mashaka kwamba naenda kulala na mtu, je, unamjua afya yake au hana au virus? Kwa hiyo ni tatizo sana kubwa sana katika kiuchumi. Yaani tunaishi tu kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuondoa hili tatizo, kwa sababu tukiendelea hivi vile vile hata sisi tutakuwa labda kwa sijui tutaishije hapa mjini.
Mambo vipi mzee?
Fresh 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 kama kawaida.
Kama kwa majina unaitwa nani?
Anaitwa David Kanyenye.
David Kanyenye, unafahamu nini kuhusiana na corona?
Corona ni ugonjwa ambao unasababishwa na kuna gusana gusana virusi sijui vina yani namna hiyo, yani mambo ya hewa hewa sijui nini vitu kibao.
Gusana gusana. Nikikupa dakika moja kuongea ama sekunde kadhaa kuongea na Watanzania, utawaambia nini kuhusiana na corona?
Corona tu unavyoonekana ni ugonjwa hatari, watu wajikinge na nini, wafuate hizo precaution ambazo zinatolewa kama kwamba kunawa mikono, sijui kujivaa zile maski na nini namna hiyo hapo. Ila corona ugonjwa hatari, watu wajikinge.
Naamini wewe ni kijana, sasa hivi vijana wengi tukiacha kazi ya kusoma, kazi ya kuajiliwa, kazi ambayo tumejiajiri wenyewe ni issue ya betting kwa kuonyesha vibanda vya video kwa mpira, vitu kama hivyo. Naamini wewe unafuatilia mpira. Kusimamishwa kwa baadhi ya ligi duniani kwako imekuathiri vipi?
Imetuasili sana, sio si tu tunaobeti tu, hata mitaani vibaka wamekuwa wengi, umeona. Betting ndio ilikuwa inasababisha watu wanapoteza muda mle, wanashinda watu wengi sana mle, wanajitafutia riziki yao. Lakini sasa hivi vimesimama betting, watu hawapati hela, hawana kazi, vibaka wenyewe wamekuwa wengi mtaani, kwa hiyo tunasumbuka yani, tunakutana kutana sana yani.
Labda ungekuwa wewe ungekuwa unapata nafasi sasa hivi kuzungumza labda na mtu yoyote ambaye anakuambia corona ugonjwa wa kawaida kwa ngozi nyeusi haiwezi kuexist.
Huyo mtu yani namuona wa ajabu sana yani. Namuona wa ajabu kwa sababu watu weusi kibao huko nchi za watu tunawaona wanapata sijui Mangala, Matwidi, watu kibao weusi wenzetu kabisa, lakini mzigo umewakuta. Kwa hiyo tujikinge tu, tujihadhari, tuombe Mungu safi.
Habari za saizi kaka?
Salama.
Labda sijui unaitwa nani?
Naitwa Mansuri Kadege.
Mkazi wapo?
Sinza.
Vijana wengi kwa lika kama la kwako na lika letu hivyo, watu wengi tumekuwa tukifuatilia mpira sana. Si ndio? Naamini na wewe ni mshabiki wa mpira.
Ya, kweli.
Timu gani?
Simba, Simba.
Simba. Lakini tumeona ligi zote zimekuwa zimesimamishwa sasa hivi. Umeelewa? Hivi unaizungumziaje katika swala la wenyewe wapenzi wa soka na wale ambao walikuwa na beti na wale ambao walikuwa wanaonyesha vibanda umiza kutokana na corona?
Ya, maisha yanahitaji mtu aishi kwa sayansi. Yaani maisha yanafanya rotation. Kwa hiyo ukisema ukalili kwamba kwa sababu sasa imetokea hii hapa, ukalili kwamba niishi unavyotaka ulipokuwa unaishi zamani, lazima sasa itakuwa ni matatizo. Kwa hiyo kwa sababu imeonekana ni janga, tutaishi kulingana na mpango uliopo kwa sasa kwamba tusitishe mambo yote, Ili kusudi tufanyeje tuweze kumaliza maradhi. Sasa ukilazimisha, ukitaka kuishi unavyotaka wewe, ina maana tayari unaingia kwenye matatizo. Kwa lazima tukubaliane na hii hali kwamba ni period time, ishafikia hatua tutaishi tu, sisi ni binadamu au tukaisha wote.
Mambo vipi bro?
Kama fresh kabisa.
Fresh. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alison au kipenda nite Ajimani ndio jina maarufu.
Basi sawa, lakini corona umeisikia bro?
Mwanangu, corona noma. Corona ni noma, lakini ni noma tujilinde, ila inadili sana na wazungu, au sio? Ila tujilinde, au sio?
Wewe uamini katika Waafrika kwamba tunaweza tukaumwa na corona?
Yaani ingekuwa Afrika ningeamini kwa Afrika tungepata watu weusi kama sisi hata mmoja ningeamini, lakini mweusi hajasikika. Hata hawa tulionao hapa kwetu wote ni wageni. Wote wageni.
Ni kweli?
Ngozi tofauti tofauti na zetu babu. Tuko vizuri.
Kwa nataka kusema kwamba Waafrika sasa tupate corona.
Waafrika sisi sio tusijilinde, ni heri kuziba ufa kuliko kujenga ukuta.
Ila unapoonekana wewe jana wa leo
Sio sijanao wasema na shughuli na niko vizuri. Gloves nimesahau kumbe. Niko vizuri aise, niko vizuri. Hata hapa ni kwa sababu ya mahojiano tu ndio maana nimekusogea. Napenda kukaa mbali kabisa. Mita moja. Corona bwana. Corona ni janga la dunia, sio la taifa. Janga la dunia kwa sababu kila kona watu wanalalamika. Watu wanalalamika corona. Yaani kwa upande mwingine unaweza kaangalia ukasema afadhali ya ukimwi kuliko corona. Kwa sababu ukimwi unaendelea kusurvive ni kutumia kinga tu na lakini corona ni balaa babu. Corona kama kipindupindu, ukichelewa umeisha. Kwa hiyo kwa kweli imetuathiri, uchumi umeyumba. Uchumi umeyumba kwa sababu kama mataifa makubwa yanayumba, basi sisi mataifa madogo nadhani inakuwaje? Tunayumba zaidi.
Kwa wanangu wa kubeti ndio basi.
Yaani sio kubeti tu, mpaka cheza soka wenyewe, au sio? Ni viwango vinaweza vikashuka, yani ni balaa tupu. Naam. Kwa hiyo ombi langu ambalo naweza nikaomba, tuache mikusanyiko, tusiishi kwa mazoea.
Mambo vipi brother?
E bwana, poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Bwana, mara ya mwisho kubeti muhindi ulimpiga shilingi ngapi?
Aisee, muhindi kwangu mimi anaishia kuchana mikeka tu.
Hujawahi kushinda.
Kushinda nimeshawahi kushinda 4,000 tu.
4,000. Unaekaga maana unaanzaga jero. Kiwango chako unaekaga shilingi ngapi mpaka unapata jero na unaweka timu ngapi?
Aisee, kwangu mimi nawekaga mechi tatu, mechi mbili, nikawa nimempiga 4,000 tu, lakini mechi zinazofuata nachanika tu yani.
Ila hujakoma bado unaendelea kubeti.
Bado sijakoma kwa sababu ndo maisha yangu yani ya hapa na pale yani kipato changu kikubwa nakipata kupitia kubeti.
Okay. Na hii issue ya corona kuingia nchini na baadhi ya ligi duniani, nazungumza kote, baadhi ya ligi zote pendwa zimekuwa zimestopishwa kwa sababu ya virusi vya corona. Pia Tanzania tulikuwa na ligi ya Tanzania ilikuwa inaendelea, lakini mwisho ilikuwa tarehe kadhaa siku za nyuma hapo tu ligi ilikuwa imefanyaje, imesimamishwa pia. Kwako wewe na hii system ya kubeti ipoje?
Nimelost sehemu kubwa sana yani, kwa sababu nategemea kubeti. Ligi imesitishwa. Sasa napataje kipato? Na kubeti mimi kwangu mimi naona ndo yani ipo damuni, yani kubeti kupo damuni. Kwa nashindwa ile kubeti kutokana na ligi imesitishwa.
Ila mzee baba, corona si umeisikia?
Aka corona nimekasikia mzee.
Yaani ka corona umekeka kadogo kadogo. Yaani unachukulia simple.
Aso kama nachukulia simple kwa sababu nchi kama China ni janga ambalo limeathiri kwa sehemu kubwa sana.
Bro, inakuaje?
Fresh bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu fresh.
Mishe nasemaje? Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Hussein, sawa?
Naamini ugonjwa wa corona umeusikia ama umeufahamu, si ndio?
Bwana, mimi nimeusikia na hata waziri Ummy ametuelezea kabisa. Kwa hiyo ni janga moto kubwa sana.
Au sio? Sisi tuna kama siku tatu ama siku nne ugonjwa wa corona kuingia katika nchi yetu, lakini wenzetu umetangulia sasa hivi inaweza kama wiki kama tatu zilizopita.
Ni kweli.
Ligi za nje, nazungumzia ligi pendwa zile Europa, Serie A, La Liga, UEFA, zile haraka kusimamishwa kuliko ligi yetu sisi. Walipotoa tamko kwamba ligi inasimamishwa, nyinyi watu ambao mnafanya hivi kuonyesha mpira, imewaathiri kwa kiasi gani?
Imetuathiri kwa asilimia kubwa sana kwa sababu sisi maisha yetu tunategemea kuonyesha mipira ili tupate riziki. Kwa hiyo ni tumeathirika sana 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 sana.
Nini neno lako?
Mimi neno langu kwa pamoja tunamuomba tu Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi, kwa sababu maradhi ni changamoto kubwa sana, na swala la kusimamisha mipira amefanya swala zuri kwa ajili ya mkusanyiko, lakini mkusanyiko huu ndio umeleta madhara kwa sasa. Sio sasa maradhi peke yake, mpaka riziki ishakuwa ngumu unajua. Kwa hiyo ni tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, haya maradhi yaondoe.
Nishawahi kupita na washikaji fulani hivi wanaobeti nao wanalalamika sana. Hivi hujawahi kukaa na mshikaji wako? Kuna kila mtu ana mshikaji wake, mshikaji fulani kila siku anatambaza mikeka. Sasa hivi hali yake ipoje?
Mwanangu nayo, mwanangu mmoja analalamika hali tete. Hali tete, napambana naye hivyo hivyo lakini hali tete.
Moja ya vitu ambavyo hutakuwa hauamini kwamba Tanzania imeingia katika rekodi ya nchi ambayo ina maambukizi ya virusi vya corona. Mpaka sasa hivi kuna watu ya idadi isiyopungua watu 6 ambao inasemekana kwamba wana virusi vya corona. Au vipi? Tusichukulie rahisi kama tulivyosemaga, tusichukulie rahisi maisha ni kidole, na sasa hivi tusichukulie rahisi corona kwa sababu ni ugonjwa ambao una spread kwa kasi mno na ni janga la dunia na sio la kitaifa. Mimi na wewe, yule na mimi tushikamane ili tuweze kujikinga zaidi na ugonjwa wa corona. Tusichukulie poa, nazungumza tena, tusichukulie poa kwa sababu ni ugonjwa ambao si Tanzania tu, mataifa mbalimbali yamekuwa wakilalamika kwamba ni ugonjwa ambao una spread kwa kasi na ugonjwa ambao hauna dawa. Wanasemaga hivi Waswahili kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Mimi na wewe tusione kazi kunawa, mimi na wewe tusione kazi kuvaa mask, mimi na wewe tusione kazi kuvaa gloves, mimi na wewe tustopishe zile issue za kushikana, mimi na wewe tustopishe zile issue za kukumbatiana na baadhi ya issue fulani tusipeane kwa mikono. Au vipi? Mimi naitwa Ajida the International Striker from Republican. Niko na Will Classic nyuma ya kamera. Asante sana.